Moyoni. Na sifa unajua inabeba nini? Sifa sio kwenye nyimbo tu. Sifa ni kutambua Mungu ni nani katika maisha yako, uwezo alio nao, nafasi yake kwenye maisha yako, and what he does in your life. That's what we talk about praising God. It's not about just verbal katika kusifu kwenye nyimbo. Hapana, nyimbo ni part and parcel of that, lakini sifa ni zaidi pia ya nyimbo. Tunasema hivi, sifa kwa Mungu ni mojawapo ya sadaka safi kwake. Sio sifa tu, bali sifa iliyo ya kweli kutoka moyoni. Tusome Waibrania. Waibrania 13:15. Waibrania 13:15 inasema hivi. Hebrews 13 and verse 15. Anasema, basi kwa njia ya Yesu tumtolee Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani sifa zinazotolewa na midomo inayoliungama jina lake. Naomba nirudie. Basi kwa njia ya Yesu tumtolee Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani sifa zinazotolewa na midomo inayoliungama jina lake. Ina maana gani? Ina maana nikimsifu Mungu sio kwa maneno tu, maisha yangu yamsifu Mungu. Wakati nafanya semina za wanakwaya, moja nilikuwa nimealikwa Malindi, kwa na wanakwaya pale, kwa nawaambia kuna mfano huwa unatolewa kwamba siku moja chairman wa kwaya fulani alikufa. Chairman akafariki wa kwaya, na ile kwaya ilikuwa na watu wa kutosha. Chairman alipofika mbinguni, Mungu akampa nafasi Jumapili kuona wenzake aliowaacha duniani wakimsifu Mungu. Sasa akapewa nafasi ya kuwaona kabisa, ndio wale fulani fulani, soprano ndio hiyo bass, na tena leo wamekuja wengi, anawaona kabisa. Cha kushangaza ni kwamba wote wanafungua midomo, lakini sauti za wawili zinafika mbinguni. Wote midomo inaenda, lakini sauti za wangapi? Akawa anamuuliza Mungu, what is happening? Why is it? Wote wapo, lakini nasikia sauti za wawili. Mungu akamjibu akamwambia, hao wawili unaosikia sauti zao ni kwa sababu wanachokiimba matamuchi, wanachokiimba wanachokiimba wanakiishi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio iliyokuwa tofauti. Sasa hapa ndio neno lilio kwenye Waebrania kwamba when we are talking about praising God, it's not all about Mungu nakupenda, Mungu unaweza, I love you God. No, maisha yangu yanamsifu. Tumsifu Yesu Kristo. Sifa inayotoka moyoni ni sadaka safi. Ina maana sio sifa ya maneno matupu, bali sifa zinazoendana na maisha yangu. Kabla ya kufungua kinywa chako, moyo wako uamini Mungu na kujiachia kwake. Ndio akasema midomo inayoliungama jina la Yesu. Kuliungama jina la Yesu ina maana gani? It is acknowledging who Christ Jesus is in your life. Jesus is not just anybody. This is your savior. He's the one who died for you. He gave the ultimate sacrifice for you to be who you are, and more so a Christian. So ni moyo wangu umtambue Yesu ni nani. Hii inatupeleka kwenye aspect ya creating a personal relationship with Christ. Naambiaga watu kumjua Mungu, Lucy, na kuwa na uhusiano na Mungu na kumpenda Mungu ni vitu vitatu tofauti. Ukibaki kwenye level na mjua Mungu utapotea. Kwa sababu nataka nikuambie, hata mtu ambaye hakanyangi kanisa anajua kuna Mungu. Hata mchawi unayemjua anajua kuna nani? So hatuwezi kubaki kwenye level anamjua Mungu. Kwa nini nakuja kwenye jumuiya, naenda kwenye misa, mimi ni wa CWA, mimi ni wa CMA? Haitoshi. Ukivuka ile level ya pili useme mimi namjua Mungu na nasikiaga habari zake, bado haitoshi. Kwa sababu especially now with this generation, ukiweka TV yako on Karo, utakutana na Injili hata usipokuja kanisani. Ina maana hata mtu ambaye hajakuja kwa hii seminar na huwa haji kanisani, akiweka redio ama TV on, atasikia habari za nani? Haitoshi kusikia. Tunapaswa kufika level ya creating an intimate relationship with him. Na wale ambao wako kwenye ndoa wanaweza wakalielewa kwa urahisi. Hakuna mtu anajua mke wako kukuliko wewe. Hakuna mtu anajua mume wako kukuliko wewe. That is the kind of a relationship ambayo Yesu anataka tuwe naye. You know, taking Jesus, yani kumfanya Yesu wako on a personal level. Mimi naitwa Simon Mukiri, nimetoka kwenye familia ya Mukiri. Yesu anatupenda kama familia ya Mukiri, lakini lazima niende beyond familia, nimtambue Yesu on a personal level. Hainaga third party. Ndio hata mlio kwenye ndoa niwaambie, ikija kwenye uhusiano hakunaga hata mume wako katikati.
Hakunaga mke wako katikati, hakunaga watoto wako katikati. Ndio hata waimbaji kwaya wanatuongozaga kwenye nyimbo tu wanasema nini? Kila goti litapigwa. Si magoti, kila goti litafanya nini? Siku hiyo hautapiga goti ama magoti ukatoa sababu eti ukasema ni kwa sababu ya mume wangu, ni kwa sababu ya mke wangu. With Jesus it is personal. Tumsifu Yesu Kristo. Sifa inayotoka moyoni. Kumsifu Mungu ni kutambua yeye ni nani kwako na uwezo alio nao. Kumsifu Mungu, it is acknowledging how powerful Jesus is and what he has done in your life so far up to date. Unajua kuna haka kamfano nakapendaga sana ka yule punda alibeba Yesu. Si unajua yule punda alibeba Yesu? Yule punda alipata shida sana. Alifurahia akienda, Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi. Punda anasema leo ni leo. Leo ni leo. Wacha afikishe mwenye ninio. Fikishe Yesu akirudi. Ona ihe, yani ihe Kifaransa. Kifaransa inamaanisha hata vile vijana ambavyo havijapatana na kisu. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuwa anasikia sauti yote ya sifa. Akawa anauliza mwenzake, what is happening? Si nilikuwa nasikia Hosana mwana wa Daudi. Mwenzake akamwambia wacha ujinga. Ulikuwa unafikiria ni wewe unaimbiwa? Hapana, sio wewe. Ni yule uliyefanya nini? Uliyembeba. So the moment you put Jesus aside in your life, haitawezekana kumpa sifa ama kumsifu hii sifa ambaye tunazungumzia. Sasa msipotee njiani. Tunazungumzia njia za kumtolea Mungu sadaka iliyo safi. Ya kwanza tumesema ni sifa kutoka moyoni. Namba 2, kutenda mema kwa wote. Kutenda mema kwa wote. Whenever you stretch your hand to give help to a needy person, the Bible reminds us, and we are going to quote the Bible, you are not doing that thing to that person. You are actually doing it to your God. Ndio maana Biblia tuisome inasema kusaidia maskini ni kumkopesha Mungu. Methali. Methali iko wapi? Wacha niwatafutie. Methali 17, 17, 19. Let me confirm. Methali 17, 19 ama ni 19 17. Ni 19 17. 19. Methali 19 17 inasema anayemsaidia maskini anamkopesha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamlipa kwa tendo lake njema. Sasa my dears, hebu imagine kumkopesha Mungu. Wacha tuweke Mungu kando mwanzo. Leo hii president anipigie simu. Aniambie Simon Mukiri, naomba nisaidie na 2000. Yaani rais wa Kenya. Simaanishi Uhuru yeyote yule, aidha ni Uhuru ama atakaye kuja. Anipigie simu tu aniambie anataka elfu ngapi. Wewe unafikiri anaweza katalia? Wewe ukipiga mahesabu unafikiri hizo 2000 zikirudi zitarudi zikiwa 2000? Unless wewe upige mahesabu ya haraka. Ukipiga mahesabu ya haraka utajua hizi haziwezi rudi zikiwa mbili. Huyo ni mwanadamu tu ambaye ataliwa na wale jamaa kama vile na mimi nitaliwa. Hakuna tofauti. Lakini here we are talking about God, God who is the provider of what you have and what you need. First of all, you belong to him. He created you. He owns the universe. What do you understand by the fact that Biblia inasema nikisaidia anayehitaji namkopesha Mungu? My dear brothers and sisters, it is a guarantee that what you are doing and what you are giving, it will, and it is a must, it will come back to you, and more so, not in the same portion.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Ina maana kwamba ninapotoa mkono wangu kusaidia, sipotezi. Matendo mema, Paulo huwa anatuambia panda mbegu asubuhi, saa 6 na jioni, haujui ni ipi itaota. Wengi tunatendaga mema, inafika mahali tunakosa. Yaani tunachoka. Umesaidia jamaa zako. Tuanze na familia. Ndugu yako, dada yako, imefika mahali hata umechoka. Na umechoka kwa nini? Kwa sababu hata they do not acknowledge yale ambayo umewafanyia. Tunarudi kwenye ile point nilikuwa natumia mfano wa choo. Ukifanya yale mema kwa sababu ya kufurahisha watu na unaowafanyia, utachoka. Lakini ukifanya kwa sababu ya huyu, hautachoka. Kwa sababu huyu unayemfanyia, hata asipo acknowledge na kutambua, huyu amefanya nini? Ame acknowledge na ametambua. Tumsifu Yesu Kristo. Kutenda mema kwa wote ni njia ya kuweza kumtolea Mungu sadaka iliyo safi. Tukisoma Waebrania, tujasoma, twende kwenye Waebrania 13. Mungu atusaidie, tutamaliza tu. Waebrania 13:16. Waebrania 13:16 anasemaje? 13:16 anasema, msisahau kutenda mema na kusaidiana, maana hizi ndizo dhabihu zinazompendeza Mungu.
Msisahau kutenda mema na kusaidiana, maana hizi ndizo dhabihu zinazompendeza Mungu. Kuna wakati nilikuwa kwa semina katika parokia hizi zetu hapa, nikakutana na mama ambaye alikuwa na uchungu sana. Ilikuwa somo la inner healing. Na niliwahi kuambia jumuiya, narudia tena kwa yule ambaye amesahau na kule ambaye pengine hajawahi kusikia, ikusaidie kuelewa. Huyu mama ako above 60. Amefanya kazi mpaka ameretire. She was and she is the firstborn katika familia. Na alikuwa yuko vizuri hapa upstairs. Kwa hivyo alisoma akapita vizuri, kazi ni nzuri. Akasomesha ndugu zake wote waliokuwa nyuma yake, wa kike wa kiume. Sasa alipowasomesha anafurahia kwa sababu anasaidia ndugu zake. Kwa nini anapata machozi wakati tunakutana kwenye semina? Ananiambia, mwalimu, mimi nimeretire sasa, watoto wangu nimeng'ang'ana, nimesomesha. Hao ndugu zangu niliosomesha, yani kwa mambo ya Mungu tu wamefaulu kimaisha kumliko yeye aliyewasaidia. Wako mbele, yani in terms of being stable financially wako vizuri. Lakini ananiambia hao ndugu zake hata mia mia, anaambia hata sitaki mnipe mimi, nisaidieni watoto wangu, kwa sababu yeye tayari ameretire na watoto wake ndio sasa wako kwenye ile miaka wanahitaji msaada. Analia machozi yanamtiririka kwa sababu ndugu zake hawezi saidia watoto wake, na hao ndugu zake amewasomesha yeye. Inawezekana hata uko hapa ina relate na wewe. Umesaidia watu hata wadogo zako, imefika mahali hata ndio anakuonesha madharau. Yaani nataka kuanzia leo tunapomalizia na sala na siku ya kesho misa, isikuumize tena. Whatever you did, ulimkopesha nani? Ulimkopesha nani? Hata kama uliyemsaidia haoni, wema wote unaofanya wewe hauwezi ukapotea. Wema haupotei. Mungu analipa kwa njia zake. Every good thing you do in this world, God has his own divine ways of giving it back to you. And once that sinks in your mind, you'll avoid making an enmity na watu. Utaweza kujua nimesaidia, na kwa sababu Mungu ameona atafanya. Sasa hapa kuna kitu. Kuna vitu vinavyozuia wema ulio ndani mwetu kukomaa katika matendo. Kuna watu tumezaliwa roho ni nzuri kabisa, unamsukumu hata kusaidia, lakini kuna vitu vikikaa ndani mwako hautatoa msaada. Ingawa you are in a position, hautasaidia. Vitu hivi ni vitu gani? Kitu cha kwanza, unaweza kuwa unaweza saidia, lakini ukiwa chuki iko ndani itazuia huo wema kuonekana. Kwa sababu tumesema, si point number 2 tumesema ni kutenda mema kwa wote, kutenda wema kwa wote. Kinachoweza kuzuia wewe kutotenda mema ni haya ambayo unataja. Number 1, chuki. Ukiwa umejaa chuki ndani mwako huwezi saidia. Ukiwa una wivu ndani mwako huwezi saidia. Na hii inatumaliza, especially wivu. Sijui kwa nini watu, na si sisi, ni huko, sisi tuko vizuri. Kuna watu ambao unaonaga ukisaidia mtu ni kama atakupita. Even in our families. Kuna watu tumetoka kwenye familia, unakuta mtu amebarikiwa kwenye hiyo familia yuko vizuri, lakini hawezi saidia another member wa hiyo familia yake. Afadhali asaidie watu wa nje, kwa sababu kuna that aspect kwamba nikisaidia atakuja anipite, na akinipita nafasi yangu itaondoka. Nafasi gani? Ya kuabudiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ama ni nafasi gani nyingine? Ni nafasi ya kuabudiwa, ili kila siku jina lake ndio litakuwa linatamkwa kwenye hiyo familia. Fulani wetu jamani, simpigie fulani wetu. Bila fulani wetu hayaendi. Sasa hako kasifa naona nikisaidia my younger brother, nikisaidia my younger sister, haka kasifa kataondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiwa na wivu, tukiwa na chuki, tukiwa na choyo. Choyo ni kinyume cha ukarimu, si ndio? Mikono birika, bahili. Biblia inasema kwenye Methali, nikipata tutasoma, mtu mkarimu huzidi kubarikiwa na mtu bahili huzidi kudidimia. Bahili. Bahili ni mtu mchoyo. Unajua kikwetu Ukikuyuni kuna msemo unasemaga, kuri andu mewiru ona ngui matingĩhe ihĩndĩ. Na nasema hivi, kuna watu wachoyo, anatafuna nyama, anamaliza nyama kwa mfupa, mfupa unabaki white, lakini hawezi patia umbwa, bado inamuuma. Yaani huu mfupa huwezi kumsaidia, lakini kupatia umbwa huo mfupa bado inafanya nini? Inamuuma. Kuna watu wachoyo kiwango hicho. Yaani you have things that you are not using. Ladies, how are you? Ladies, how are you? Yaani ukienda kwenye kabati imefanya nini? My friend, ukiona kuna kiatu ama nguo umemaliza miezi mitatu hauvai, sio yako, pelekea mwenyewe. Umenielewa nilichosema? Ukiona kuna nguo na kiatu imekaa hapo miezi mitatu minne, pengine hata mwaka mzima, pelekea mwenyewe. Mungu alishaitoa mikononi mwako, anabadilisha wardrobe yako, na hiyo ilikuwepo ni ya mwingine, peleka. Lakini unakuta zimejaa, kutoa usaidie inakuuma.
Na ikusaidii wewe mwenyewe.
Hata mlango haifungi ya draw.
Tumsifu Yesu Kristo.
Hata kabati haifungi. Umezuia watu wazuia.
Wengine tunachelewa, unachelewa kwenda misa, ukijaribu kumachi ni top gani tamachi na kiatu. Ni vile ni nyingi, unachelewa mpaka kanisani. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Tuweze kuondoa uchoyo ndani mwetu ili wema ukomae kwenye matendo. Hasira inaweza zuia wema. Hasira. Ukiwa mtu ambaye umejaa hasira ndani, itazuia wema ulio ndani. Kitu kingine pride, kiburi. Kiburi kinaweza zuia wema ulio ndani. Sasa haka kamuda ketu mnaweza ona kama ni karefu. Sasa muda tayari una nani? Number 3. Number 3. Number 3, nasema number 3 ya kitu kingine ambacho kinatusaidia ama njia nyingine ya kumtolea Mungu sadaka safi ni kumtii Mungu. Niwaambia sadaka ni zaidi ya pesa. Kumtii Mungu ni ishara ya sadaka safi. Ndio maana yake tulinukuu ile 1 Samuel 15:22. 1 Samuel 15:22. Unapoishi maisha ya kumtii Mungu, hata kama kwa sasa pengine huna hata shilingi mfuko ya kumtolea Mungu, lakini unaishi kulingana na neno la Mwenyezi Mungu. Unaingia kwenye misa linahubiriwa, unafungua Biblia unajisomea, unakuja kwenye semina linahubiriwa, alafu unaliishi, ni sadaka tosha. Ni sadaka tosha, inapendeza mbele. Ndio maana yake amesema hapendezwi na wingi wa sadaka, anapendezwa na kumtii Mwenyezi Mungu. Wacha tukimbie kidogo, sababu kuna mengi yako mbele na siwezi taka leo tukose kuyapata. Number 4, moyo mnyofu na uliopondeka ni sadaka safi kwa Mwenyezi Mungu. Moyo mnyofu na uliofanya nini? Uliopondeka. Zaburi 51:17 kwa haraka. Zaburi 51:17 inasema hivi: dhabihu yangu kwako e Mungu ni moyo mnyofu. Wewe e Mungu hukatai moyo mnyofu na mtiifu. Inaoana sana na unyenyekevu. Moyo uliopondeka na moyo mnyofu ni moyo safi. Ni moyo ambao yani mbele ya Mwenyezi Mungu unapokea paka maonyo yake. Ni moyo ambao najua tunaelewa. Pengine natumia maneno machache, lakini unaposikiza hilo neno hakika unapata picha wazi ya kinachozungumziwa. Moyo mnyofu na uliopondeka. Number 5, shukurani. Number 5, shukurani. Number 5, shukurani. Shukurani kwa Mungu ni sadaka safi. Mungu huchukizwa na manunguniko. Andika kitabu cha Hesabu 14:26 kuendelea hadi 30. Mungu anachukizwa na manunguniko, kwa hivyo anapendezwa na shukurani. Na ndiposa umeandika Numbers chapter 14 verse 26 to 30. Ukitaka unaweza soma zaidi. Nilikuwa naongea na kaka yangu mchana nikamwambia ukitaka kuelewa neno la Mungu vizuri, unaona hizo verse tunaandika. Kwa mfano tukisema Numbers 14 chapter 14 verse 26, usisome tu 26, anzia juu, alafu ukiteremka mahali tulifika enda chini. Hivyo ndio utaweza kuelewa neno vizuri. Yaani mahali limechukuliwa, usisome tu huo mstari, soma juu na chini yake. Hivyo ndio utaweza kuelewa ujumbe ulio ndani. Mungu anachukizwa na manunguniko, kwa hivyo anapenda shukrani. Na hii tunaipata kwenye Wathesalonike wa kwanza 5. Hii tumerudia sana kwenye jumuiya. First Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi 17, mpaka 18, sorry. Mahali Mungu anasemaga kwa kuungana na Kristu, sisi ambao tunajiita wa Kristu, Mungu anataka mambo matatu tu kwako. Mambo matatu. Number 1, furahi daima. Utaipata kwenye Wathesalonike ukienda kusoma. Number 3, sali kila wakati. Na number 4, kuwa na shukrani kwa kila hali. Shukrani is everything. Ndio maanake wale ambao tumetembea naye tangu siku ya kwanza, mmekuta niking'ang'ania sana kusema hata kama tunapitia kwenye laana, hata kama tunapitia kwenye vifungo vya familia, anguka upande, egemea upande wa nini? Wa shukrani, ondokana na manunguniko. Wengi wetu tunamnungunikia Mungu kwa kukosa kutambua yale tayari ameyafanya kwenye maisha yetu. Do you know? Ndio maanake mtu mmoja akasema, before you complain of your one torn shoe, kuna mtu anahitaji mguu. Wacha wewe unataka kiatu, unataka nini? Mguu. Yaani hapo ulipo, nataka uangalie maisha yako. Unaweza kuwa saa hii hata Mukiri akiongea, yani hata yale umeandika ambayo unataka kuwasilisha kwa Mungu kwa wiki nzima na kesho, ni mengi na unaona makubwa sana. Ni kweli, sikatai, ni makubwa na yana machozi. Lakini hebu yaweke kando, ufocus na yale Mungu tayari amefanya. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Kuna mambo mengi Mungu amefanya kwenye maisha yako. Unaweza kuwa wewe unalia kwa sababu ya ndoa yako. Ni kweli ina shida. Lakini mwenzetu uko kwenye ndoa.
Tuulize akina Mukiri, tumsifu Yesu Kristo. Wewe unalia eti kwa sababu kazi imeenda chini. My friend, ukiamka asubuhi hauanzagi kuangalia east, west, south, north, unakuwaga na uhakika mahali unaenda. Hata kama kicho kibanda biashara imeenda chini, unaenda nyumbani na shilingi 100, but there is something you are doing. Kuna mtu hana. Wewe unanungunikia Mungu kwa sababu watoto wako wamekuwa tukutu, hawakuheshimu. Ni kweli inauma kwa sababu wewe ndio umewazaa, umewabeba miezi 9. Lakini they changed your title. Today you are called a mom. Today you are a dad. No matter their character, they change your title. Kuna mtu ana miaka 20 kwa ndoa, hana, anatamani apate hata huyo ambaye atamkula kichwa, lakini aitwe mama na aitwe baba. Thanksgiving ndio kitu Mungu anatazamia. Ndio maanake nawaambiaga Yesu alipoinua wale mikate akilisha watu 5,000, hakufanya sala ati ya kufanya multiplication, ati Baba naomba ongeza mikate haya itoshe hawa watu, ongeza hii samaki itoshe hawa watu. Hakuna. Biblia inasema aliinua mikate akafanyaje? Baba nakushukuru kwa sababu wewe unanisikia. Hiyo shukrani, multiplication samaki, multiplication mikate, watu wakala paka wakasaza. Shukrani ndio kitu cha muhimu katika maisha yetu, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nataka tuende tutoke hapo. Number 6, your time. Poleni tunakimbia kwa sababu ili tuweze kuangalia yote tumeyapata. Your time. Giving God your time is a sacrifice. Wanajumuiya Wanajumuiya. Muda. Ambia jirani muda. Kuna watu muda wao. Let me tell you. Kuna mtu, wacheni niwaambie, you'll never serve God in your comfort zone. It will never happen. It's about sacrifice. Na mtu mmoja alidefine sacrifice akasema, sacrifice is going beyond your comfort zone. Ati wewe unataka utakuja kuosha kanisa wakati utakuwa live. Salimia jirani. Salimia jirani, salimia jirani. Mwaka mzima ile siku utapewa leave ndio utakuja kusugua kanisa. Lakini ingetangazwa hiyo siku tunaosha kanisa, kuna ungekuja. Hata hii novena kuna watu hii YouTube pengine tungefanya baadaye. Ni kuna watu sasa hii ndio imesababisha hawakanyangi hapo, lakini wana muda. Ndio naona kama anapoteza time. Giving God your time. Jana niliwaambia, when you talk of 10%, is 10% of even the time that God has given you. 24 hours a day, 10% of that belongs to him. Muda wako kumpa Mungu. Hii inahusu hata kuingia kwenye misa na kuzima simu. Hamjambo? Hamjambo tena? 2 hours. Niliwaambia misa ya Katoliki ikizidi masaa irefuke sana. Ni masaa mangapi? Mawili. Mungu amekupa siku 6 times 24 hours. Alafu Jumapili bado kuna masaa bado amekupa. Unaona ugumu wa kusacrifice 2 hours, uzime kila kitu, ufocus na Yesu, umsikilize Yesu. Unaweka ati vibration. Tusidanganyane. Ikivibrate akili yote hapa. Tunajua kuna customer. Kuna customer. Sijui my daughter yuko kwa SGR wakati simu zilikuwa haziko, walikuwa hawaji our daughters na our sons. Biashara ilikuwa iendi kwa wakati kulikuwa hakuna simu. Sacrifice. Give God the best. Give God your time. Niliwaambia juzi hapa, sijui ilikuwa ni siku gani. Kuna watu tunatakaga vya Yesu lakini muda hatuna. Unaona hizi semina, tungetangazia watu kwamba Jumamosi tuna misa ya uponyaji. Tuna misa ya nini? Na hii ina happen kwenye hizi semina, unaona zikifanyika kwa jimbo na hata makrusade. Watu wakisikia kuna healing mass Jumamosi, kuna mtu hakanyangi semina wiki nzima wala hiyo kongamano wiki nzima, atakuja Jumamosi. Jumamosi kuna kuwaga kumejaa kwa sababu kuna misa ya nini? Ya uponyaji. Tunatakaga uponyaji wa Yesu. Yesu mwenyewe hatuna haja naye. Tunamwachaga hapo, wewe Yesu leta hii, nipe niende. Sasa usichokijua upumbavu tulio nao, unachukua vya Yesu unaenda navyo. Sasa unamwacha factory. Unaacha factory pale, mwenye hizo vitu umemwacha pale, unaenda nazo. Zikiisha ndio inabidi tena urudi. Kwa nini usierevuke ubebe factory nzima uende nayo? Kwa sababu huyu Yesu ni factory, ana uponyaji, ana kazi, ana mchumba, ana watoto, ana afya, nenda naye nyumbani. Ili ukiishiwa unamwambia hello, zimepungua. Mathias, afya imepungua, Yesu fanya kitu kwa sababu uko naye hapa.
Hapo.
Msifu Yesu Kristo. Create time. Niombeeni. Alafu wewe mwenyewe hauna muda wa kuomba, ni soap opera mpaka saa 7. Sisi tukuombee wewe, ukiangalia soap opera mpaka saa 7 sisi. Hizi.
Nifunge nikuombee. Wewe unaangalia soap opera lakini huwezi hata kuna watu na by the way, kesho kuna saumu. Mwambie jirani kesho kuna saumu. Kesho kuna saumu. Watu wafunge tujinyime kwa sababu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Your time ni sadaka tosha. Tutoke hapo twende kwa kitu ambacho na Mungu anisaidie kwa muda ambao umebaki. Leo nataka tufundishane kuhusu sasa matoleo ndani ya kanisa. Najua tumetazama CD na tumesikiliza yale mengine. Wacha leo tukumbushane hata yale ambayo tunajua. Kanisa Katoliki matoleo, offerings. Si tumezungumzia sacrifice that pleases before God, tukaangalia vitu fulani fulani ambazo zinapendeza. Matoleo ni baadhi ya hayo mambo ambayo unaweza fanya ukamtolea Mungu sadaka iliyo safi. Matoleo. Ndio maana yake nitangulia kusema sadaka sio pesa peke yake. Sasa ndio tunataka kuambia jirani, now we are talking about money. Hii ndio injili watu hawapendi. Ndio injili ambayo inafanya watu wanabadilisha jumuiya na mashirika na parokia, wanahama. Ndio injili inafanya watu wanatengeza uadui na viongozi wa kanisa, wanatengeza uadui na mapadri na askofu, tukifikiria ni amri ya paroko. Si amri ya paroko wala bishop, wala wacha bishop, hata sio amri ya Baba Mtakatifu Francisco kumtolea Mungu ndani ya kanisa. Sasa kanisa letu hili lina mpangilio. Mimi kanisa Katoliki kama mnaenda endeni, mkija mtanipata. Mimi hapa siwezi toka. Hapa siwezi toka, mimi I can't. Kwa sababu yani liko vizuri, lina mpangilio kila. Unajua hili kanisa hakuna siku utasikia mtu ameinuka akasema nitafunga vibanda mlikuja na matuta. Hautawahi sikia. Kwa hii kanisa hautasikia. Tumsifu Yesu Kristo. Hauwezi ukasikia kitu kama hicho kwa sababu hili si la mtu John. Hili imeanzishwa na Yesu na akasema hata misingi ya kuzimu haitalitikisa hili. Hii kanisa ukiletaga upumbavu, regardless of your title, unaondokaga linabaki. Hili kanisa. Usicheze na kanisa Katoliki la mitume la Roma, wachana nalo, lina mpangilio. Sasa ndani ya kanisa Katoliki, tazungumzia Katoliki kwa sababu sisi ni Wakatoliki, mimi ni Mkatoliki. Hata kama uko hapo wewe si Mkatoliki, usininukuu vibaya. Nazungumzia kile ambacho nakielewa kulingana na utaratibu wetu. Kunayo aina za utoaji ndani ya kanisa. Tuziangalie tu kwa haraka kwa sababu haya yote tunafundishana ili haya ambayo tunazungumzia tumefungwa na vifungo. Naomba msipotee. Haya yote tunazungumzia sadaka safi ni kwamba tulete sadaka safi kwenye altari ya Bwana ili ikikamilisha ile nguvu ya altari ifungue familia zetu, iondoe laana na vifungo kwenye maisha yetu. Sadaka inatumika. So kuna aina za utoaji ndani ya kanisa. Aina ya kwanza ni ile tunaita sadaka, lakini leo tumefundishana ni matoleo ya misa, matoleo ndani ya misa ambaye tunatoaga na hata kesho tutatoa. Geukia jirani. Kuna corona, usimpe high five, lakini nisaidie kumuuliza. Nisaidie kumuuliza sadaka unatoagaje? Tutumie hilo neno ambalo tumezoea. Muulize tu huwa anatoaje. Unajua kuna watu my friend, Cathedral tuna bahati kwa sababu tunachukuaga sadaka na vijiti. Lakini kuna parokia zingine watu wanang'ang'ana na mifuko. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa dada, ulicho nacho ewe Bwana anakuona. Unakuta mtu anang'ang'ana na mfuko, benchi ya kwanza imeinuka, benchi ya pili imeinuka, bado anang'ang'ana na mfuko. Kwa nini? Anatamani vidole vingekuwa na macho. Hiyo ni 100 na hiyo ni 50, afadhali haka ka 20 sitaumia. Msifu Yesu Kristo. Ache oya. Vile umevaa leo tu hapa ngapi? Kabaje tufanye tu kabaje haraka. Hapa ngapi? Na hapa ngapi? Na hapa ngapi? Na hapa ngapi? Na hii ngapi? Na ya chini ngapi? Na ya chini kabisa. Plus na tusizoona zote ngapi? Unaweza kuta mama wa cathedral anatembea Jumapili kutoka juu mpaka chini, 5,000 6 hazina shida. Sadaka 20, sadaka 50. Hata naambiwa 6 ni kidogo. Wanaume ya yaani Jumapili si unaelewa eh? Unatoka kwenye misa unapiga kona ya kwanza ya pili unakalia. Sina tabu mimi, leta kama tulivyo, mbili za baridi, mbili za moto, nyama chemsha, pilipili kwa mbali. Kuanzia dakika hiyo ya saa 8 ya pilipili kwa mbali mpaka kesho 5,000 jaki hakuna sadaka kanisani. Geukia mwanaume aliye karibu na wewe. Sadaka kanisani. Sadaka kanisani. Alafu ya Mungu ondoa kisukari. Sawa eh? Bariki mke wangu. Sawa eh? Bariki project zangu.
Mwalimu, tunakula na wao, mwalimu, tunakula na wao.
Mungu ambaye tumeweka mikono namna hii.
Wao ndio wakuli na sisi, wanakula peke yao.
Sawa sawa Mathias, ni kweli kabisa. Yaani nataka leo tunapocheka na kufurahia tufunguke wapi? Learn to give God what is best What is pleasing before him? Kwa sababu kama ni wanaume kule kwa bar, huko tunaendaga ulevi, utakuta umalaya huko huko. Sawa eh? Matusi huko huko, meno hauna, ngumi nyingi huko huko. Yaani vitu zote huko huko. Na baraka umeacha wapi? Kanisani. Watu wakienda kwa mganga hakuna kubagain. Sijawahi enda lakini nasikiaga. Kwa mganga hakuna kubagain, si ndio eh? Si ndio eh? Si ndio? Mbona unaogopa? Inawezekana ulienda kwa circumstances ambazo ulikupeleka, lakini ukweli ni kwamba there is no bargaining there. Mtu akienda pale tena unafanyiwa mambo ya aibu. Yaani wewe unafikiria kanisani kuna siku utaambiwa ukifika mlangoni geuka kinyume nyume na ile suti ya kuzaliwa. Tena wewe unapaka public opinion, mzee wa watu. Kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume. Na uko na ile suti, black suit. Unapigwa chale kila mahali. Niwaambia kuna watu wanakaa kama ambao wana vijipu na wana vijipu. Ni kijembe kimefanya kazi kila sehemu. Alafu unanyweshwa mpaka maji ya kuoshea maiti, na on top of that 10,000 unatoa. Yes, watu wananyweshwa hiyo maji. Tuerebuke. Sadaka kanisani. Okay, sadaka ya Jumapili na kwenye misa hainaga kiwango. It is you to call yourself in a committee. Saturday jioni niwafundisheni kitu. Haupaswi kuamua utampa Mungu nini kwa misa yenyewe. Unaelewa ninachosema? Jumamosi jioni, si unajua kesho utaenda kwa misa. Fanya maamuzi kwamba Mungu, wiki nzima umebariki kazi yangu, umenifanyia 1 2 3, umenibariki. Hiki ndicho nitakacho kutolea. Kwa nini ufanye maamuzi Jumamosi jioni? Kwa sababu ukifanya Jumamosi jioni, sadaka yako, matoleo yako yanapaswa kuambatana na petition yako na sala yako. So ukijiprepare Saturday jioni, this is what I'm going to give. Naambia Mungu, na sikumhonga Mungu, Mungu nakutolea. Naomba Baba unikumbuke katika ndoa yangu, unikumbuke katika biashara yangu, unikumbuke katika afya yangu. So ukija kwenye misa tayari ulishajiandaa, this is what I'm going to give. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna aina nyingine ambayo ilitajwa mahali, nadhiri. Sema nadhiri. Watu wengi tumefunga maisha yetu na nadhiri tunazomwekea Mungu. Tunakuwa wepesi sana wa kufungua kinywa, especially unajua nadhiri ni wakati unaomba, unaombea kazi, unaombea mke, unaombea mchumba, unaombea mtoto, unaombea afya. Alafu unakuwa na wepesi wa kutamka maneno, unaweka ahadi. Mungu ukinipa kazi, mshahara wangu wa kwanza nusu nitakupa. Mungu ukinipa mchumba nitafanya. Mungu ukinipa mtoto nitafanya. Mungu ukiniponya nitafanya. Wangapi huwa wanarudi kutimiza hiyo ahadi? Na ahadi inakutafuna. Kitabu cha Mhubiri 5. Sasa muda umeenda, tuwezi tukasoma, nitanukuu tu. Ukisoma Mhubiri 5:4 huwa inasema usimwekee Mungu nadhiri kama hauna nia. Mhubiri. Hey. Mimi hilo jina siwezaki kutamka, mtanisamehe. Ecclesiastes hiyo. Hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Inasema usimtolee Mungu nadhiri usioweza kufanya nini? Kutimiza. Eh? 5:4, 5:4. Unaweza ukajisomea zaidi lakini uanzie mstari wa 4. Tunajua story ya Anania na Safira. Kabla ya kuuza shamba lilikuwa mali yao, wakatoa ahadi kwamba baba, tukiuza tutafanya nini? Tutaleta. Wakati hawakutimiza, walizikwa siku ngapi? Ukitoka kwa nadhiri, kuna aina ya tatu inayofanana na nadhiri, inaitwa dhabihu ya shukurani. Na hii tumetangulia kuisoma kwenye Zaburi ya 116 mstari wa 12. Wakati Daudi ameuliza, nimtolee Mungu nini kwa wema ambao amenifanyia? Nitamtolea dhabihu ya shukurani. Dhabihu ya shukurani tofauti yake na nadhiri ni hii. Kwa nadhiri tumesema ni wakati unaendelea na sala na unamwekea Mungu ahadi. Ukiniponya nitafanya, ukinipa nitafanya, ukinipeleka nitafanya. Dhabihu ya shukurani ni wakati unaendelea na sala zako. Mungu nipe kazi. Hakuna nadhiri, hakuna ahadi unaweka. Mungu nipe mchumba, Mungu nipe mtoto, Mungu niponye. Wakati Mungu anatimiza, unachukua nafasi ya yule mkoma mmoja kati ya wale 10. Yule mmoja alitambua tumeponywa, kuna kitu Yesu amefanya, akaachana na wale 9. Hakutaka, pengine aliwaambia turudi, wao wakawa wametosheka na ule uponyaji, hawakutambua alichofanya Yesu. Yeye akajitoa kati ya 10, akarudi kumwambia Yesu asante. Utashangaa aliporudi kwa Yesu nini kilifanyika? Yesu aliongeza uponyaji times 2, akamwambia imani yako imefanyaje? Imekuponya. Na pale mwanzo walikuwa wameponywa wakiwa wote. Ina maana gani? Wale 9 walienda na uponyaji physical peke yake, lakini huyu aliyerudi zaidi ya physical, spiritually he was also healed. Sasa dhabihu ya shukurani inaendana na ile tumesema kwamba njia moja ya kumtolea Mungu sadaka safi ni shukurani, si ndio tumesema? Watu wangapi, tuulizane saa hii na usinijibu, ujiulize.
Zile sala ulikuwa unaomba, wale ambao uko kwenye ndoa, kumbuka wakati ulikuwa unaomba Mungu akupe mke. Nataka urudishe mawazo huko. Kuna wakati ulikuwa unafanya novena pengine ukiomba Mungu akupe mke. Leo amekupa mke, sio mke tu, amekujalia na watoto. Same to ladies, uliomba Mungu akupe mume mzuri, amekupa mume, hata leo unaitwa mama watoto. Tuanzie hapo tu. Ni wangapi umewahi chukua nafasi ya kuja kumwambia Mungu asanti kwa ajili ya kujibu hiyo sala aliyojibu? Juzi kulikuwa na ninio ya CMA pale, mkutano wa CMA jimbo. Na CMA ikafanya kitu kizuri, kidogo lakini kizuri. Kasema uhesabu miaka yako, kama una miaka 50, kila mwaka shilingi 10. Ya shukurani tu, hiyo ni pesa ngapi? 500. Kama umeoa, miaka ya mke wako mtolee shukurani na watoto wako. Hiyo kumi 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 unaweza uona ikiwa ndogo, lakini kwa ishara hiyo ya kumwambia Mungu asanti kwa miaka uliyonibarikia, Mungu asanti kwa mke uliyenipa, Mungu asanti kwa project yangu. Watu wengi Mungu akishajibu sala hatukumbukagi kuja kusema asanti. Wakati mmoja tulifundisha semina na Father Mwazumbi. Hii natumiaga kama ushuhuda. Wale ambao tumekutana nao kwenye semina kama hii wanajua. Tulifundisha semina parokia ya Chuda. Na ilikuwa ni mimi na Father Mwazumbi. Yeye akatangulia wiki nzima akafundisha siku tatu za kwanza, akarudi parokia akiwa paroko wa Maungu. Akaja akasema kitu ambacho huwa napenda kukitumia ninapozungumzia dhabihu ya shukrani. Akasema siku moja akiwa paroko wa Maungu, kuna mama moja alikuwa akija kwenye misa haji mikono mitupu. Hataki kujua kama ni jumuiya yake inatumikia, hataki kujua kama ni shirika la kina mama linatumikia, yeye hataki kujua. Akija kwenye misa mkononi amebeba kitu. Amebeba aidha ni sukari, amebeba ni mchele, amebeba aidha ni machungwa. Akija wakati wale wanatumikia wako kwenye foleni ya kupeleka mazao, na yeye yuko kwenye foleni. Na father akawa amenotice. Ikawa ndio mtindo, father amejua. Siku moja yule mama hakusimama. Jumapili ya kwanza hakusimama, Jumapili ya pili hakusimama, Jumapili ya tatu hakusimama, Jumapili ya nne alipokosa kusimama, baada ya misa father alimuita. Kamwambia mama, nilikuwa naona 1 2 3. Kwa nini sasa naona hivi? Mama akamwambia ni kweli father. Mimi nilikuwa natoa kwa sababu kuna sala zangu na namuomba Mungu kwa baraka nazohitaji. Lakini akina mama wenzangu, wewe sema akina mama wenzangu. Walimuita kando akamwambia, yani wewe unafikiria sisi hatuna? Mpaka ujionye kimbelembele. Sio wewe unatumikia, mpaka uonekane tu kujionyesha onyesha. Yale maneno ya watu yakaingia wapi? Yakaingia moyoni mwake. Yalipoingia yakamrudisha nyuma. Hata saa hii tunapozungumza, kuna watu hata hapa ndani ya moyo wako unasikia msukumo wa kufanya kitu, aidha ni kwa parokia ama hata kusaidia watu. Unaweza kuwa wewe umesomesha watoto wamemaliza shule, hata wako kazini, lakini kuna mtoto wa jirani kabisa hana school fees and you are in a position, lakini kile kinakuzuia, watu watasemaje, watu watanionaje? Let me remind you, people will never cease talking in this world. Watu wanaoitwa binadamu, they will always talk. Kama huamini, hata siku utakufa, watakuweka 6x4. Wakisha panda ule msalaba, wataambiwa na turudi nyumbani, kuna kitu kidogo tulikuwa tumeandaa. Watarudi nyumbani, watapakuliwa, watakula hicho chakula wakiongea kukuhusu na uko kaburini. If you are ceasing to do what your conscience is pushing you to do, unapoteza. Nataka nikuambie, if your conscience is clear that what you want to do, you want to do it for the glory of God. Dhamiri yako iko safi kwamba sio showbiz, sifanyi kujionyesha, nafanya kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Go ahead and do it. Why? Because even the blessings hamtagawana na mtu.
Amen.
Ndio nikawaambia hapa, tukirudi kwenye swala la wazazi, saidia mzazi ni kama ambao ulizaliwa peke yako kwa hiyo nyumba. Sipigage mahesabu tulizaliwa watoto 8. Saidia ni kama alikuzaa wewe peke yako. Kwa sababu baraka hamtagawana na mtu. Twende kwa nyingine. Hii naomba geukia jirani, make sure you're smiling. Smile to your neighbor. Smile to your neighbor. Teremsha, unaweza teremsha maski kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Nisaidie kuuliza jirani, na 10% je?
Haiko sawa.
Muulize tena, fungu la 10 unatoa?
Hapo iko sawa.
Wacheni niwaambie ndugu zangu.
Ah.
Watu wengi tunafikiria tulirogwa, wengine hata hakuna laana inakuandama. Wengine hakuna madhabahu ya shetani yaliinuliwa juu yako. Wewe mwenyewe umefungia baraka zako kwa swala la 10%. It is not a joke. Na nashukuru paroko tuliye naye sasa. Juzi wale walifuatilia mafundisho yake alifundisha 10%. Mimi nilikuwa sitoi 10%. I want to start by myself. Nimejiajiri miaka yote nimekuwa kwenye biashara. I could not give 10%. And by then I could have given you more than 10 reasons why I should not tithe. One of the reasons nilikuwa nasimama kwenye msingi kwamba mimi I don't have a payslip. Kwa hivyo sijui mwisho wa mwezi napataka nini. Nasimama kwenye hiyo.
Ni kama ambaye nyumba inalipagwa na payslip. Ati sina payslip na nalipaga nyumba, nakula, navaa. Upuzi tu, justification. Wakati nilifundishika kuelewa 10% ni nini, nilienda nikatengeza kabank. Nikienda kazi yangu, kipata faida ya 100, shilingi 10 naweka. Nikipata faida ya 200 kile nauza, shilingi 20 naweka. Nikipata 500 kesho, 50 nachukua naweka. Mwisho wa mwezi Cathedral tunaelewa sisi ni wa Cathedral, tunaelewa vile huwa kunaenda. Naenda ofisini. The first time nilikuja kulipa tithe yangu, ndio nilielewa. Huwa tumebarikiwa, tunaonaga kama hatujabarikiwa ni kwa sababu tunamuibia Mungu, hata tujui kile ambacho Mungu anakuwaga amewekelea kwenye mikono yetu. When I took my first time, nikafanya multiplication by 100, that's when I knew kweli hii mikono imebarikiwa. Tunamuibia Mungu kila siku. Sasa hii ni kuiba.
How much was it?
Tunamuibia Mungu kila siku. Tunamuibia Mungu kila siku. Ni kuiba sasa, kuiba. Koya. Si matamshi iko very sawa. Sasa ukisoma kitabu cha Malaki 3. Ukisoma kitabu cha Malaki 3 kuanzia mstari wa 8, Biblia huwa inasema, je, ni sawa kumdanganya Mungu? Na sisi tunauliza tunakudanganya kwa lipi? Mnanidanganya katika matoleo yenu. Utaanzia mstari wa 8 utaenda mpaka 12, kitabu cha Malaki sura ya 3. Mstari wa 9 huwa anasema mmelaaniwa na taifa lenu lote kwa kunidanganya katika zaka zenu. Biblia ya Kizungu inasema katika tithe, zaka. Ukienda mstari wa 10 inasema nijaribuni. The far I have read the Bible so far, sijakutana na eneo lingine ambalo Mungu ametupa nafasi ya kumjaribu moja kwa moja. Anasema nijaribuni, mleteni nyumbani kwangu zaka yote, kuwe na chakula cha kutosha. Kisha mweza nijaribu kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka. Nitabariki mashamba yenu, nitakemea wadudu waharibifu wasiharibu mimea yenu. Sasa wale ambao tunaishi town tuko safe, si ndio? Wadudu watakula nini Norbert? Na hatulimi. Kwa sababu sisi tunafikiria literally wadudu wanaozungumziwa ni akina katapira na wale wengine. Wacha tusome kitabu cha Hagai uelewe ni wadudu gani wanazungumziwa.
Mwalimu, kidogo naomba ubainishe zaka na fungu la kumi, alafu kuna ingine hapo tafadhali.
Zaka na fungu la 10 ni vile inategemea kwa sababu it's one and the same thing by the way. Ni vile wakati wale wazungu walikuja, najua hiyo swali nimepatana nalo sana. Na nitakupa mfano wa kile Mathias anauliza. Ukienda sehemu zingine na sitaki nitaje ni wapi, even today, na ni parokia ambayo ilikuwa na missionaries au mapadi ambayo ni missionary. Unajua missionary shirika huwa mashirika mengine yana pesa yanajiweza. So kuna padi walienda kwenye parokia moja wakasema kila mwanamke atakuwa anatoa shilingi 50 mwisho wa mwaka na shilingi 30. Mwanaume atakuwa analeta 50 na mwanamke 30. Hiyo ikaitwa kama ambaye ni fungu la 10. Ile ya kusaidia, si kwenye amri za kanisa tunaomba tusaidie kanisa Katoliki. But kwa zaka ukiangalia ujiulize swali kwa mwezi mzima, hata kama ni mwezi, hata kama ni miezi miwili, na mahali kwenye hiyo parokia ipo, wana mashamba, wanalima, wako vizuri. Huyu mtu shilingi 30 ndio amepata ya kumletea Mwenyezi Mungu. Ni kiwango kimewekwa. So hii nimepata nayo Mathias, hata kuna father nikuta mahali akawa anauliza hili swali kwa sababu inategemea pale mwanzo waliokuja, ile terminology waliotumia, kwa sababu zaka ni tithe na ni 10% ya what God gives to you. Hivyo ndio naweza jibu swali lako Mathias. Ilianzia foundation ya terminology ambayo imetumika tangu mwanzo. 10% zaka na tithe, to me it's one and the same thing. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua matoleo ndani ya kanisa ni mengi. Kuna wengine hata wanasema kuna nilisikia nini? Kuna jina nilisikia ya parokia karibu hapa, jina ambalo mimi sijalisikia hapa Cathedral wala kwingine, lakini nilikuta nikakuta ni aina ya matoleo na ni father ambaye amekuja ameanzisha kitu kile. But I'm talking about 10%. Allow me kusoma Hagai ili tuelewe. Hagai chapter 1. Hagai sura ya kwanza mstari wa 2 kuendelea huwa inasema, Hagai akasema, Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, watu hawa wanasema kwamba wakati wa kulijenga upya hekalu langu haujafika. Lakini Mwenyezi Mungu ameniambia mimi nabii Hagai, je, ni sawa kwenu kukaa katika manyumba yenu ya fahari hali hekalu langu ni magofu matupu? Sasa asema hivi Mwenyezi Mungu, fikirini kama mnafanya sawa. Nyinyi mmepanda mbegu kwa wingi, lakini mmevuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa divai lakini hamtosheki. Mnavaa nguo lakini bado mnasikia baridi. Sikiliza mstari unaofuata. Mnafanya kazi, mshahara wake huwa kama umetumbukizwa katika mfuko uliotoboka. Unaweza ukaendelea kujisomea. Niulize swali, huo mstari wa mwisho nisaidie kuuliza jirani, is it making sense?
Umejikuta wakati mwingine unasema mimi nafanyaga kazi lakini sijui pesa zangu zinaendaga wapi. Ndio hiyo imezungumziwa kwenye Biblia, kwa sababu geukia jirani kwa mara ya mwisho kabla tuingie kwenye sala. Nisaidie kumwambia jirani, ya Mungu hairiki. Ambia jirani, ya Mungu hairiki, haitafuniki na haimezeki. Ndio manake wadudu wanaozungumziwa kwenye ile Malaki, wewe ukifikiria unaweza ng'ang'ana na Mungu aliyekuumba, ukapata kama ni mshahara ukasema hapana, hii matoleo yamekuwa mengi sana, ati 10%. Mwanzo mimi napata 20,000, tena nitoe 2,000 nimpe Mungu? Hapana, I'll not do that. Natoa tu hiki kidogo, hata matoleo yamekuwa mengi. Yule mwingine wa biashara nao ukatengeza faida ukasema it is too much. Let me tell you, huwezi ng'ang'ana na aliyekuumba. Ndio nakutaka zinaingia mfukoni. Zikishaingia mfukoni, siku hiyo umepata mshahara, inaandamana na simu. Mama mgonjwa, baba mgonjwa, kaka ameshikwa, mbuzi amefanya, mbuzi amefanya, kondoo amefanya. Yaani unakuta ile ile ya Mungu inatoka, mifuko inatobolewa, na mifuko ikitobolewa ujue hayo mashimo hayatachagua ya Mungu na ya kwako. Ikitoka inatoka yote. Kumsifu Yesu Kristo. Tuendelee tusiendelee? Hii injili ni tamu, inapendeza. Give God what belongs to God. Anzia katika madogo. Mungu amekupa shilingi 100, 10 shillings belongs to him. Kuna kitu paroko alifundisha juzi na wale hawakupata nafasi nikisema kwa sababu alitoa vizuri sana. Paroko Amogas alisema, na hii ni swali nilikutana nalo hata Dandora juzi. Watu wanaulizaga, is it the net or the gross? Is it the net or the gross? Paroko aliweza kuiweka sawa, akasema wakati umeajiriwa, yale ambayo unakatwa na serikali, you've got no power and authority over it. Wale walifuatilia mafundisho ya Father. Ile ambayo inakatwa ya serikali, ile tax, si hiyo huwezi zuia, hiyo ilishakatwa. Lakini kila utakachopokea hiyo ndo unatoa 10% of that, but loan haipo ndani. Usiende ukachukua loan alafu sasa kwa sababu unakatwa loan hii unapokea ndio unatoa 10%. Loan haijahesabiwa pale kwa sababu loan ni wewe umechukua kwa faida yako. You have control over it. But the tax ya government you cannot control. You are employed, wanakata tax yao. Hiyo inayobaki before hata ulipe nyumba yako, before hata ulipe wafanyikazi, before hata ufanye yale mengine, 10% of that belongs to God. Tuendelee. Tuendelee. Whether tuibe, tumuibie, tusiibie Mungu. Tumpe Mungu kilicho cha kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Swali lingine nikapatana nalo kwa wale wanaofanya biashara. Ikiwa mtu anaoperate duka ambaye imejaa vitu, pengine duka la kawaida ambalo anauza mkate, anauza sindano, anauza kalamu, anauza hapo hapo chumvi, anauza, yani mtu ambaye vitu vimechanganyikana, haezi hata akawa na accuracy ya kupiga hesabu anapataka faida ya ngapi. Huyu mtu atatoaje 10%? Atatoaje 10% na hataweza kufanya hesabu? Sindano iliingiza shilingi 1, chumvi iliingiza shilingi 2, mkate umeingiza shilingi 5, atafanyaje hesabu? The simplest way ya mtu kama yule kutoa 10% ni kufanya hivi. Hii ni duka yake na yeye ndio uko pale ndani. Si anauza kila kitu, alafu kuna ile anachukua kwa faida yake. Kwa mfano, akichukua unga wa sima akapike, amejilipa, si ndio? Ni mshahara amechukua pale. Akichukua 200 aende butchery akanunue nyama, ni kwa faida ya nani? Akichukua 500 akanunue nguo avae, ni kwa faida ya nani? This is how you do the calculation. Ile yote umetoa kwa hii duka kwa faida yako, that is your salary. Are you getting? That is your salary. So it means whatever ametumia kwa hii duka kwa faida yake ndio mshahara amejilipa. Akipiga mahesabu, unga, nyama, nguo nilinunua, kitu nilinunua, imekuja 1000, nimejilipa 1000 siku ya leo kutoka kwa biashara yangu. 100 ni ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. 10% belongs to God. Sasa unajua hata sioni. Poleni leo tutachelewa tu kidogo na mruhusu ili nimalizie kidogo hapa.
Hakuna mtu anasema.
Tuko jumuiya, yale ambayo tutaweza kumalizia hapa, tutapata muda pia kwenye jumuiya kuweza kumalizia. Sasa nikimalizia somo langu niseme hivi, mwanzo kutoa ni moyo. Ambia jirani kutoa ni moyo. Kutoa sio utajiri. Wakati tulienda Kongo, niliwahi waambia wanajumuiya. Tulipoenda Kongo 2018, kusema kweli na sisemi kujisifu wala lolote, Mungu anajua moyo wangu. Tulihubiriwa, ingawa tulipelekea wa Kongo injili, those people they really preached to us in a way ambayo hatuku expect.
Kongo, wale ambao pata nafasi ya kwenda ama kusikia, Kongo it is the richest country in the world, literally, ina kila kitu. Lakini ina shida nyingi, especially sehemu ambayo tulienda ni Butembo Diocese, imepakana na Rwanda na Uganda. Kuna shida nyingi. Pamoja na hizo dhahabu zote na kila kitu, wako na shida nyingi. Lakini wale watu ukarimu walio nao, ukiona jinsi wanasimama na kazi ya Mwenyezi Mungu. Mahali tulikuwa ilikuwa ni shrine ya Mother Mary, mlimani huko juu. Wamejenga kanisa nzuri, wamejengea mapadi. Yaani ukiangalia, ukizungusha tu macho alafu uambiwe hapa hawa watu ndio wana zile zile shida unazosikia, utajiuliza maswali. Sisi the 10 days tulikaa pale, jinsi walivyotupokelea, the hospitality hao watu walituonyesha, the four of us, myself, Steve, Jane and James, kweli walituhubiria kwa njia ya kipekee. Ndio nikakumbuka wakati Paulo alikuwa anasema akiambia Waebrania, kuna wakati Paulo alienda kwenye makanisa ya Makedonia, akawa anaambia Waebrania, Makedonia watu ni maskini, wana shida nyingi, lakini alistaajabia ukarimu wao, walisimama na kazi ya Mungu pamoja na kwamba hawana. Kutoa ni moyo. Najaribu kusema hivi, kumtolea Mungu sio kushindana. That's what I'm trying to say. Ndio maana yake ukisoma Joshua bin Sira 35, ukisoma mstari wa 6 hadi 12, na hapo ndio tunapataga kuelewa kwamba kumtolea Mungu ni amri ya Mungu. Wewe inasema usiende mbele ya Mungu mikono mitupu, mpe Mungu kwa ukarimu, kwa kadiri, uelewe hapo, kwa kadiri alivyokubariki. Hatuko hapa kushindana. Kuna mtu hapa kutoa 1000, you are at ease kwa sababu Mungu amekubariki nayo. Wewe ambaye huwezi afford hiyo 1000 na una shilingi 100 Mungu amekupa, usianze kupiga mahesabu yule ametoa 1000, mimi nikitoa 100 nitaonekanaje? Kwa Mungu hakuna kushindana. Tumsifu Yesu Kristo. You are giving God because God knows what he has given you. You give out of your heart bila kusukumwa, it is a blessing. Kwa sababu hata anayetoa nyingi, akitoa kwa kulazimishwa, atoe na huku ana manunguniko, utatoa, itafanya kazi ya Mungu, lakini baraka utaenda naye nyumbani. Sasa kwa sababu muda wetu umeisha, niseme kwa haraka. Kuna mambo ya kuangalia tunapomtolea Mungu. Jambo la kwanza, usijaribu kumhonga Mungu. Mungu hahongeki. Mungu afanye nini? Usiende ukadhulumu watu. Eti umedhulumu watu 100,000, ukaleta 50,000 kanisani, ukafikiria umehonga Mungu, hiyo dhambi imeondoka. Haiwezi. Iko kwenye hiyo hiyo kitabu cha Yoshua bin Sira. Anasema hiyo 35:6, ukiteremka mstari wa 14 anasema usijaribu kumhonga Mungu kwa sababu hahongeki. 35 ukisoma 6 mpaka 12 ndio nilikuwa nimenukuu. Hiyo ya kumhonga Mungu iko verse 14 pale, the same chapter. Usiende ukadhulumu watu nje ukaleta kanisani ukafikiria kwamba umeondoa dhuluma, Mungu amesahau na hiyo dhuluma. Huwezi muhonga Mungu. So cha kwanza cha kuzingatia tunapomtolea Mungu, usimuhonge. Cha pili, usitoe sadaka kilema. Mpe Mungu sadaka iliyo safi.
Amen.
Sasa hapa tunaulizana, sio wingi wa sadaka na ukubwa wa sadaka. Swali ni imetoka wapi? Usafi wake ukoje? Unaweza leta nyingi, unaweza ajibika kwenye 10% na yale mengine yote, lakini swali ni usafi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi unajua kuna watu kwenye matoleo ambao huwa tunaleta mazao ya misa. Kuna mtu anaingiaga kwenye kabati yake, anaangalia unga alionunua ume expire, na kwa sababu uko vizuri. Yes, these things are happening. Let me tell you, Father Mwazumbi aliniambia akiwa sehemu moja, sitaki nitaje wapi, inawezekana ni kwenyu. Akiwa huko kwenye hiyo parokia, Jumapili wametoka kwenye misa. Akaambia mpishi kulikuwa kuna chai kwa meza. Akasikia kiu, anataka kunywa chai wakiwa na msaidizi wake padri mwenzake. Walipoweka chai wakanotice kwa meza hakuna sukari. Waliponotice hakuna sukari, yeye aliyefanya misa father aliangalia mazao akaona zile karatasi za kaki akajua hapa lazima kuna nini? Kuna sukari. Akaambia mtumishi, yale mazao yametoka kwa hii misa, nimeona kama ambaye kuna sukari, na kwa sababu mezani hakuna sukari, nenda ukalete. Mtumishi kweli akaenda akakuta karatasi ya kaki, akaleta sukari. Kufungua ile karatasi ya kaki, sio sukari, mchanga, mchanga. Ukikutana na Mwazumbi muulize, mtu ameenda akapaki mchanga, akaweka kwenye karatasi ya kaki James, akaleta kama mazao. You are joking with the people. Sasa wao mafadha walicheka, si walifurahia, akasema upuzi, na ikarudishwa, wakaenda akanunuliwa sukari. Sasa niwaulize, aliyeweka, kwani si mafadha wameona na wamecheka na imeisha, lakini yeye ameenda na nini nyumbani? Ndio hivyo nawaambia hata mazao, kuna watu wanaingiaga kwenye kabati, unaangalia unga ulinunua, uko karibu ku expire, ndio unaletea mapadri. What are you doing? Hatunashika yule huku mwenye ni kideri ama ni kidege, inaitwa nini ugonjwa? Hiyo ndio unaletea padri. Toa sadaka iliyo safi. Tumsifu Yesu Kristo. Na usitoe kwa kulazimishwa. Ndio maanake inasemaga Biblia, God loves a cheerful giver. Usiwe na mimi nilikuwaga pale, hamjambo.
Kuna wakati yani biashara ilikuwa imenikalia vibaya. Wale ambao tumekuwa kwenye semina mbalimbali, haka kaushuhuda mnaujua. Nilikuwa yani nimekaukiwa. Naenda kwenye, na ndio tumeanza crusade za jimbo la Mombasa. Wakati huo ukinikuta na mshipi wa ushering wiki mbili na smile ya nguvu. Tumsifu Yesu Kristo, karibuni, karibuni, karibuni. Wiki mbili nimefunga kazi. Alafu narudi Marikiti. Ninatandika, nakuta wale niliowacha wakifanya biashara, ninarudi mimi nakaukiwa hata wiki moja siuzi hata shilingi. Wao bado wanauza. Inaniuma, naambia Mungu hata wewe kuwaga serious. Nimefunga biashara wiki mbili kwenda kazi yako, alafu wale niliwaacha wakifanya kazi wakipokea. Alafu kuna mahali nilikuwa aliye mbele yangu naona kabisa anahesabu zile elfu za kitambo, anaweka kwenye Marlboro zipelekwe bank mwanzia, na mimi hata 10 sina, na mimi nimekuwa kwenye kazi ya Mungu. Let me tell you, unless you learn to surrender to God, utapataka shida kwenye kazi ya Mungu. Don't serve God conditionally. Whether he blesses you or not, serve him with all your heart. Mimi nilikuwa nakuja misa ya saa 7, saa hiyo pengine nina 20 kwa mfuko. Ile kijiti kizunguko wakati wa sadaka, kwa sababu sitaki aibu aibu, ninashikilia nasema, Mungu, unajua hata chai ya watu sijalipa. Hii 20 nakupa. Sina kitu nakupa, lakini na wewe nikirudi kwa yaani sasa najiongelesha na Mungu wangu. Oh, nafikiria Mungu ni wa kubabaika ama ni wa kubabaishwa? My friend, natoa hiyo 20 na kwa sababu ya manunguniko narudi kwenye biashara nakaa tena ng'o, kesho kutwa ng'o, kesho hiyo nyingine ng'o, Mungu ababaiki. Nilimwambia siku moja hicho kipindi nilikuwa nimekaukiwa nikawa nimebakisha shilingi 40 kwa mfuko. Na mimi naishi Bamburi, miaka hiyo ilikuwa ni shilingi 30 kwenda Bamburi. Sasa nimekula unajua sokoni wale ambao unaona watu wa Marikiti, sokoni huwezi kaa njaa, kuna kuwaga na mama nitilie. Hata kama una pesa nitilie chai, hata kama nitilie pilau, wewe unakula tu, hakuna shida. Ndio uzuri wa kufanya kazi sokoni, huwezi umia na njaa, sio kama hapa town. Kule unakula tu hata kama una pesa, mama atavumilia. Sasa nimekula chakula cha watu, chai nimekunywa, jioni sijalipa, hawana shida. Nikapiga mahesabu na shilingi 40, sina kitu kingine, nifanyeje? Siku hiyo ndio nilijua for the first time kichochoro cha kufika Pakistani bila kutumia the main road. Nilipita pita hivyo nikajipata Pakistani. Nilipofika Pakistani nikabagaini matatu. Nikalipishwa 20. Nilipolipishwa 20 naingia nina 20 kwa mfuko. Sasa nimeikaa kwa matatu najiuliza 20, mtumishi wa Mungu, nitakula nini? Yaani chozi nilivumilia hapo ndo nasikia mwanaume kujikaza. Alikumwagika mpaka nikafika Bamburi. Nilipofika Bamburi nashuka Jaki, naingia kwenye kibanda. 20 utakula nini? 20 utakula nini? Kumbe siko peke yangu. Nikaitisha John chapati mbili kojolea mara hiyo hiyo zikapigwa. Zikapigwa supu ya maharagwe. And I want to tell you, wakati nilipiga ile fork nikauma zile chapati, zimekatakata imemwagiliwa supu ya maharagwe. Haki nilipoweka hiyo chapati kwa mfuko, chozi lilimwagika. I felt pain. Nilipofika kwangu, mnasemaga wanaume hawalii. That day I literally cried. Nilisikia uchungu, naambia Mungu why? Unafikiria Mungu anababaishwa na machozi? Wacha nikwambie. Hata ukajifungia kwa nyumba siku mbili, eti unalia. Hiyo haitajibu sala, eti kwa sababu unalia. Mpaka ujue kuachilia na kutembea kwenye njia za Mungu ili akutane na wewe. Nililia na kesho kutwa wiki nzima nyingine hata 10 sikupata. Mpaka uelewe kusurrender. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa sababu muda wetu umeisha, nikifikisha hapo niseme haya yote tunafundishana hasa kwa ajili ya siku ya kesho. Kesho kutakuwa na misa ya kuponya mtu wetu wa ukoo. Naomba kurudia, na hasa kwa wale pengine leo ndio umekuja siku ya kwanza. Kesho kando na ile sadaka tutatoa ya kawaida matoleo kwa misa, enda uchukue bahasha. Haina kiwango chochote, utasikia Mungu amekusukuma anything, na usisikie kuhukumika. Mwambie Mungu, hii nakutolea ni sadaka maalum kwa ajili ya familia yangu. Just give. Just give. Juzi wakati kabla sijaenda Dandora, kulikuwa na semina ilitangulia kuvunja madhabahu ya shetani, na wakawa wanafundisha Jane Mwangi na Steve Mbugua, wakati ndio alikuwa ameenda. Wakati walikuwa wanafundisha hizi tunatuma tu YouTube. Watu wakawa wanafuatilizia, wako nje, wengine wako state, wakawa wanafuatilizia. Do you know wale waliofundishika kuelewa walikuwa wanatuma pesa. Unaweza ona kama tu ni masuala ya anatuma pesa zije atoe sadaka kwa ajili ya familia zake, na shuhuda tayari zilianza kuflow. I'm not saying kwamba tunatoa tumhonge Mungu, but tomorrow njoo na sadaka maalum kwa ajili ya familia. Na tunatoa hiyo sadaka kwa sababu tumesema altari za shetani zimetumika kufunga familia zetu na maisha yetu. Na sisi kesho tunakuja kumwambia shetani, Tumefungiwa kwenye altari zako, zako hazina nguvu kuliko nguvu ya Mwenyezi Mungu. Sadaka zilizotolewa, sasa tunakuja kumpa Mungu sadaka, hatumuhongi. Tunatoa sadaka kwenye altari ya Mungu. Sadaka zetu na sadaka ya Yesu atakayeshuka kwenye altari kukutana na familia zetu, sadaka hizo zitumike kufungua maisha yetu na kufungua familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nimalizie kwa kusema, nimemaliza mara ngapi? Mara nne. Asante. Asante John. Mara nne kweli, pengine hata tano. Sasa hii ni ya tano ama ya sita. Namaliza mara ya mwisho. Kuna watu ambao unamtolea Mungu, unasaidia na watu, uko mkarimu, alafu unatengeza wimbo wa, nataka tuimbe wimbo wa katikati kidogo tunapomalizia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mimi ndiye niliyemsaidia, hawezi kitu pasipo mimi. Kitikio, mimi ndiye niliyemsaidia, hawezi kitu pasipo mimi. Juzi wakati wa harusi yake, gari ya bibi harusi ni mimi nilitoa, maua ya wasimamizi nikasaidia kulipa. Kitikio, mimi ndiye niliyemsaidia, hawezi kitu pasipo mimi. Juzi aligonjeka, nikampa 500 akaenda hospitali. Kama singefanya hivyo leo tungekuwa tunazungumza maneno mengine. Kitikio, mimi ndiye niliyemsaidia, hawezi kitu pasipo mimi. Mchango wa jimbo kama singetoa, jumuiya yetu haingepata chochote. Mimi ndiye niliyewasaidia. Kitikio, mimi ndiye niliyewasaidia, hawawezi kitu pasipo mimi. Paroko wetu afya yake ni kwa sababu ya sadaka yangu, hawezi kitu pasipo mimi. Kitikio, mimi ndiye niliyemsaidia. Tenda wema, tenda wema. Hata kama utasimama utoe kwa ajili ya Mungu, iwe ni kanisani ama usaidie jirani, usaidie jumuiya, ufanye chochote, matendo mema. Biblia inasema tenda sirini, Baba yako anayeona sirini atakupa wewe thawabu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusimame kwa dakika 5 tu, funga macho yako, muamini Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako jioni njema. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni baba yetu unayetupenda na unayetuwazia mema. Hakika tumekuona ukitembea nasi kwenye novena yetu tangu siku ya Ijumaa hata siku ya leo. Mungu, tunapoenda kukamilisha novena yetu, tunazidi kukuona ukinena nasi. Mungu, umezidi kuzungumza nasi hasa kwa ajili ya familia zetu. Tunakushukuru kwa neno ambalo umetulisha wakati huu na siku ya leo. Umetukumbusha kwamba inapendeza tunapotoa sadaka inayostahili mbele zako, na tunapokutolea sadaka safi Bwana, inasimama na kututetea na kutetea maisha yetu. Jioni ya leo Bwana, tunanyenyekea tukiomba msamaha kwa kutowajibika na hasa tunapokuletea sadaka zisizostahili. Ninaomba hebu fungua kinywa chako, muamini Mungu, omba msamaha. Wewe ndio unajua katika matoleo mara ngapi hujaajibika. Pengine haukuweza kutoa 10%, umekuwa ukimuibia Mungu. Inawezekana hata kwenye sadaka yako umetoa sadaka ambayo ni najisi. Hebu ingia ndani ya moyo wako, omba Mungu msamaha kwa ajili ya kutowajibika katika hali ya kumtolea Mungu sadaka iliyo safi. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba huruma yako. Tusamehe kwa kutowajibika, tusamehe kwa kujisahau, tusamehe kwa kukuletea sadaka najisi, tusamehe Bwana Yesu kwa kutokuwa wakarimu kusaidia wenzetu, tusamehe kwa sababu vinywa vyetu vimetamka sifa isiyotoka ndani ya mioyo yetu. Tunakusifu kwa vinywa vyetu, lakini maisha yetu ya kusifu wewe. Tusamehe tumeshindwa kutenda mema, tumeshindwa kunyosha mikono yetu na kuwa baraka kwa wenzetu. Tusamehe Baba wa mbinguni kwa kutowajibika katika majukumu ambayo umetupa sisi kama jumuiya, kama familia. Bwana, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba huruma yako jioni ya leo, utusamehe, utatakase na damu yako Yesu Kristo, ili tustahili kupokea baraka ambazo umetuandalia. Sema Bwana Yesu.
Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na baraka zako, na hasa jioni ya leo umedilisha neno lako.
Hasa jioni ya leo Umedilisha neno lako.
Yesu, ninakuahidi kuanzia leo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nitawajibika kukutolea sadaka iliyo safi ya mdomo wangu kwenye mali yangu na matendo yangu yawe sadaka safi mbele ya uso wako.
Ninakuahidi kuanzia leo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu,
Yesu, maisha yangu yamefungwa, familia yangu imefungwa, ukoo wetu umefungwa na sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu ya shetani. Jioni ya leo ninatambua kwa imani madhabahu yako Mungu yana nguvu ya kumshinda shetani, yana nguvu ya kuvunja laana katika maisha yangu. Madhabahu yako yana nguvu ya kunifungua vifungo vya shetani. Madhabahu yako Yesu yana nguvu ya kuniponya na kuponya jina langu. Ninakuomba Yesu, kupitia nguvu ya madhabahu yako, fungua familia yangu, fungua maisha yangu, fungua biashara yangu, fungua afya yangu. Bwana Yesu, niweke huru sawasawa na neno lako. Wewe ulishasema ulikuja ili niwe na uzima na niwe nao tele. Jioni ya leo ninaomba uzima kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu. Achilia uzima wako. Uzima wako ukija, laana zinaondoka. Uzima wako ukija, vifungo vinafunguka, ninakuwa huru. Na wewe shetani, ninakutangazia pale msalabani, kwa damu ya Yesu, dhambi zangu zimelipiwa, dhambi za wazee wangu zimelipiwa, sina deni kwako. Na kwa sababu hiyo, haijalishi madhabahu yaliyoinuliwa na babu zangu kwenye familia yangu, kwa sadaka ya Yesu msalabani, ninakutangazia hauna nafasi wala mamlaka kwenye maisha yangu, katika ndoa yangu, katika biashara yangu, katika afya yangu, na chochote kile kinachoitanishwa na majina yangu, ninakuamuru sasa, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu tembea. Bwana Yesu tembea kwenye familia zetu, tembea kwenye maisha yetu, tembea kwenye biashara zetu. Set us free. Shetani nakutangazia kwa jina la Yesu, hauna mamlaka, hauna nafasi mahali hapa, hauna nafasi katika maisha ya watoto wa Mungu. Anza kufunganya virago vyako, nenda chini ya msalaba wa Yesu Kristo, achilia taifa la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka na vifungo vyako kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka na magonjwa yako kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka na laana zako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe na jeshi lako ovu la kutumwa na la kujituma, mapepo yote kwa majina yenu, mapepo wachafu na majini ya kutumwa na ya kujituma, in the mighty name of Jesus, I render you powerless. In the mighty name of Jesus, I render you powerless. Ondoka na vifungo vyako, ondoka na kila kilicho cha kwako, in the mighty name of Jesus.
Amen.
Roho Mtakatifu, tembea kwenye familia zetu, tembea na moto wako, tembea ukiteketeza kila pando la ibilisi.
Amen. Amen.
Haijalishi mlango aliotumia, whether tulifungulia sisi kwa dhambi zetu, whether alifunguliwa na wazee wetu.
Amen.
Jioni ya leo Yesu ametusamehe. Tembea na moto wako Roho Mtakatifu, anza kuteketeza mailizi yote, matambiko yote, mazindiko yote, kila aina ya uovu, anza kuteketeza Roho Mtakatifu, anza kuteketeza Roho Mtakatifu.
Choma kabisa.
Pita na moto wako. Moto, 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 moto. Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire.
Amen. Amen. Amen.
Teketeza Roho wa Baba, teketeza Roho Mtakatifu, teketeza kila kifungo in the mighty name of Jesus.
Teketeza. Choma. Amen.
Set us free. Bwana Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako.
Tunakuomba sana Yesu kwa unyenyekevu na hasa kwa ajili ya misa ya kesho. Bwana, misa sisi tunaamini ndiyo sadaka iliyo kuu. Tunakuomba siku ya kesho iwe ni siku ya kipekee. Tuandae, tukumbushe hata yale ambayo bado hatujayatambua. Bwana, tunapowasilisha na intention zetu, tunapoleta hata na chati za familia zetu, Bwana tunaomba ukaponye hata kwenye majina yetu, ukaponye familia zetu, mti wa ukoo, ukatakase familia zetu, ukatakase mti wetu wa ukoo kupitia misa takatifu. Kristo, tunaomba ukatufungue, ukatuweke huru. Pokea sifa Baba, pokea na utukufu wote, na katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa Baba tumeomba na kuamini.
Amina.
Kwa Baba tumeomba na kuamini.
Amina.
Asanti Yesu.
Sifa kwa Yesu.
Asanti Yesu.
Sifa kwa
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mpe Yesu makofi mazuri.